Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri. Sisi pia tuko vizuri, tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda salama kabisa. Bwana, pengine niseme Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa David King. Siku ya leo nakupeleka kunako mafundisho ya neno la Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu kubwa zaidi ni kwa nini sadaka yako unaitoa haileti manufaa kwako, haileti faida kwako. Maneno hayo ni maneno mazuri kabisa ambayo yametolewa na mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu anayehudumu katika kanisa la Divine Network Ministry International chini ya Nabii Morris Ernest, na ndiye askofu wa kanisa hilo. Ni mwalimu wa kimataifa huyu, anaitwa Mwalimu Flora Emmanuel. Anasema kwa nini sadaka yako haileti manufaa, hauoni faida kunako sadaka yako. Pengine twende tukamsikize na kumtazama kile ambacho amekizungumzia.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo makosa ambayo tunayafanya wakati wa kutoa sadaka, namba moja, mwambie jirani, namba moja ni kuhisi unavyotoa sadaka unatoa kwa mchungaji. Hilo ni kosa namba moja. Unatoa sadaka ukiwa unajua kwamba nampa mchungaji au unatoa kwa mchungaji. Sadaka huwa hatutoi kwa mchungaji. Hebu mwambie jirani yako asikie vizuri. Sadaka haitolewi kwa mchungaji. Sadaka unayoitoa siyo ya mchungaji, na hicho ndicho kinachosababisha usione matokeo. Umeweka dhana ndani yako kwamba nikitoa hii shilingi 10,000 atanufaika sana mchungaji, au baba yetu nabii atanufaika sana, au atazidi kupendeza sana, au kila siku anapokuwa anabadilisha nguo unasema hii ni sadaka yangu. Hapo ndipo tunapokosea na ile sadaka haiwezi leta matokeo. Ni kwa nini haileti matokeo? Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliyetukuka, na Mungu hapendi kushea utukufu na mtu yoyote. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka kwa kuamini kwamba unampa mchungaji, unakosea, kwa kuwa utukufu unaupeleka kwa mchungaji, na ndio maana hauoni ile sadaka ikileta matokeo. Anza kubadilisha mtazamo wako sasa, ukijua kwamba unapotoa sadaka hautoi kwa mchungaji, unatoa kwa nani? Kwa Mungu. Tunayemtolea sadaka ni Mungu, si mwanadamu. Mchungaji yeye ni Mlawi ambaye Mungu amemweka kwa niaba yake, lakini kile unachokitoa kinatoka kwako, kinaenda kwa Mungu. Kwa hiyo dhana ya kusema unamwekea mchungaji atanufaika, atafaidika, iondoe. Na ukianza kubadilisha mtazamo huo, utaanza kuona sadaka yako inaleta matokeo. Ukitoa sadaka, weka dhana nampelekea Mungu, simpelekei mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba mbili, kwa nini sadaka yako haileti matokeo? Ni kuto kujua matoleo ni sehemu ya ibada. Kuto kujua matoleo ni sehemu ya ibada. Ni lazima ujue kwamba unapokuwa unatoa sadaka, ile sadaka unayoitoa ni sehemu ya ibada. Ni sehemu ya ibada. Ibada pasipo sadaka haijakamilika. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na ule mstari wa 11. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu na uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni mamajusi wale wa mashariki waliokuwa wanakwenda kumuona huyu mtoto kwa kupata ile nyota. Walipofika kwa yule mama Mariamu, wakafungua hazina zao, wakaanza kutoa tunu, dhahabu, uvumba na nini na manemane. Hebu jiulize, hawa watu wakati wanavitoa hivi vitu walilazimishwa? Si walibeba kwa hiari yao? Au huyu mtoto alikuwa anawadai? Hakuna, alikuwa hawadai. Kwa nini walitoa? Wewe unafikiri ni kwa nini walitoa hivi vitu vya thamani tena vizuri? Kwa nini walivitoa? Ni kwa nini walivitoa? Ni kwa sababu ya upendo.
Walipenda huyu mtoto, ndio maana wakafanyaje? Wakaenda wakatoa. Kutoa kunaambatana na upendo. Ukiwa unampenda mtu utatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawa wamama walikuwa wana upendo, hawakulazimishwa na mtu yoyote watoe, kwa sababu ya ule moyo wa upendo walionao, wakafungua hazina zao, wakatoa vile vitu vilivyo vya thamani. Sehemu yoyote ukiwa unatoa, ukitanguliza upendo, hautaangalia hiki kitu ninachokitoa ni cha gharama sana au la. Lakini tunapotoa pasipo upendo, utaanza kuchagua, utatafuta kile kilichochoka, kwa sababu si haupendi. Ukiwa na mke, mume, watoto wale unaowapenda, siku zote utawatafutia kitu kizuri ili wafurahi, si ndivyo? Utatafuta kitu kizuri ili uonyeshe moyo wako kwamba unawapenda kiasi gani. Mungu wetu anapenda upendo mwingi mno. Unapokuja mbele za Bwana na kutoa sadaka yako kwa upendo, hautaangalia kwamba moyo wako unaumia kiasi gani. Hapana, hautaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wamama wakati wanatoa hawakuumia, hawakuwaza kwamba huko nyumbani tumetoka hakuna kitu tulichokibakiza. Hawakuwaza chochote, walichowaza wao ni ule upendo walionao. Kwa hiyo unapotoa sadaka, tanguliza upendo. Ukitanguliza upendo ndani ya ile sadaka, ile sadaka lazima italeta matokeo tu. Mungu atakachokiona kwenye ile sadaka, ataona upendo. Sadaka unapoitoa ndio moyo wako umeutoa. Unapotoa sadaka, Mungu hakuangalii wewe ulivyo, haangalii elimu ulionayo, haangalii familia bora ulionayo, haangalii uzuri wako, haangalii mavazi yako ya thamani, haangalii cheo chako, haangalii kazi yako, haangalii biashara yako kubwa ilivyo. Anachoangalia Mungu, anaangalia ule moyo uliotoa. Moyo wa kutoa ndio anaoangalia Mungu.
Anaitwa mwalimu wa kimataifa huyu, Mwalimu Flora Emmanuel. Ulikuwa nami naitwa David King, hapa ni Buhongwa TV. Bye bye.